Karibuni tena ndugu zangu, ni Dr. Saru. Na sana sana topic ya leo ningependa kuongelea watu ambao inawahusu, ambao ni either wewe tayari ni mama K ama wewe ni mama mpya ama wewe ni mzazi mwenza wa mama K ama mwanamke ambaye amejifungua hivi karibuni. Nimekuwa napata watu wengi sana ambao wananiuliza swali hili. Je, nitajuaje kama mtoto wangu anashiba akinyonya? Je, nitajuaje kama mtoto wangu hashibi akinyonya? Nikaona nafikiri nishai kuongelea swala hili mara nyingine, lakini ni vizuri labda tuweze kujuzana tena na kukumbushana. Kwa hivyo kama ushaguess kulingana na topic hapo vile imeandikwa na vile ambavyo nimewaanzia kwamba leo tutakuwa tunaongelea zaidi zaidi dalili ama utajuaje dalili za kwamba mtoto wako akinyonya hashibi, ambayo wiki ijayo ama wiki hii hii naweza kuangushia nyingine ya dalili ambazo utajua kichanga chako ama mtoto wako akinyonya anashiba maziwa. Kabla tuanze kwenye topic hii, kama wewe ni mtu ambaye umekuwa ukirudi, kwa sababu wengi wenu ni wale ambao mnarudi kuangalia video zangu na nawapenda sana, lakini hamja subscribe, naomba uweze kusubscribe, bofya hapo kengele hapo, ndio wakati wote ukiwa unapata notification wakati naweka video mpya. Kwa hivyo twende basi. Utajuaje kama mtoto wako akinyonya kichanga chako ya kwamba hashibi? Kwa mfano, kitu cha kwanza ambacho huwa kiko evident ama ambacho kinaonekana zaidi wakati mtoto hashibi maziwa vizuri ni kwamba ukirudi kliniki mtoto akipimwa uzito, hata wewe mwenyewe utanotice uzito wake hauongezeki, sio lazima aende akapimwe kilo. Lakini ukienda naye pale kupimwa kilo kliniki, zile clinic za kila mwezi, utaona basi mtoto either kilo inapungua ama kilo haisongi mbele. Hiyo ni dalili ya kwanza ya kujua kama mtoto wako hapati maziwa ya kutosha ama hanyonyi vizuri. Dalili ya pili ambayo unaweza kuona kutoka kwa mtoto wako mchanga kujua kama kweli hashibi ama hapati maziwa ya kutosha ni kuto kwenda haja kubwa vizuri. Na nitaeleza hivi. Mara nyingi kuna video nyingine I think tailink hapo kwenye description uweze ukaifuatilia vile vitu ambavyo vinaweza kushtua wa mama K ama wa mama wapya, like first time moms, ama hata mama waweza kuwa ni si mara yako ya kwanza, lakini labda umeweka gap kubwa katika mtoto yule ambaye wa mbeleni na yule ambaye umempata saa hizi. Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo unaweza kuwa umeyasahau kuhusu mambo ya watoto wachanga ambayo niliongelea nikasema saa nyingine unaweza pata mtoto mchanga ambaye amekaa hata siku 5 hajapitisha choo, lakini anajamba vizuri, unaona mtoto anafurahia, ni mchangamfu, anacheza vizuri, lakini ni kwamba tu hajaenda haja kubwa. Lakini utajuaje hii ni tofauti na ile haja kubwa ama haendi haja kubwa vizuri kama vile mtoto ambaye anashiba? Haja kubwa ya mtoto mchanga inafaa kuwa nyepesi, haifai kuwa ngumu. Ukiona choo chake kimeanza ama kinyesi chake kimeanza kushikana, kinakaa kama ambake ni kigumu, na pia mtoto anapata shida ama ana struggle wakati wa kutoa choo kile, basi hiyo ni dalili nyingine ya kwamba huyu mtoto hapati maziwa ya kutosha na kwamba choo kimeanza kuwa kigumu na haiko ile consistency inayopaswa. Kwa hivyo kumradhi, kama utakuwa bado hujanipata vizuri, usikose kucomment hapo chini, na naomba wote ambao mna comment tafadhali mwe mnanifollow. Kwa hivyo kama choo kitakuwa kigumu ama unaona kwamba anang'ang'ana sana kutoa haja kubwa, basi kuna uwezekano kwamba mtoto huyu ako na shida gani? Ako na shida ya kuto kupata maziwa ya kutosha. Jambo la tatu, tumeongelea choo ama haja kubwa. Sasa tuongelee haja ndogo. Unaweza kunotice ya kwamba mtoto wako, na kwenye hii haja ndogo ni jambo la tatu, lakini nimeliweka kama ni mambo matatu nimeweka mahali pamoja. Kitu cha kwanza ambacho utaangalia kwenye mkojo wake ni rangi. Je, mkojo wake uko rangi ya kawaida ama unaona inakaa kama njano zaidi? Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, harufu yake. Je, harufu yake ni kali ama inakaa tu mkojo wa hali ya kawaida ile ambayo unajua mtoto maji yako vizuri ama yako sawa mwilini? Kitu cha tatu ambacho utaangalia kwenye mkojo wa mtoto ni kiwango. Je, unambadilisha diaper ama unambadilisha nepi ama unambadilisha chochote kile ambacho unamfunga mara ngapi? Na je, huwa imejaa katika ule uzito ukipima kwenye diaper yake, Umejaa. Frequency pia ni mara ngapi unabadilisha diaper ambayo imejaa fuli mkojo vizuri. Kwa hivyo kama hivyo vitu vitatu umeona kuna moja ambayo inaweza kuwa na tashwishi, kuna possibility kwamba mtoto wako hapati maziwa ya kutosha. Na ni vizuri usingojee mpaka mkojo ukauke kabisa ndio uje hospitali, maanake tunaweza kumpoteza mtoto huyo kwa sababu ya figo zake kuumia, kwa sababu hapati maji ya kutosha, ambao maji chanzo chake kikubwa ni maziwa yako wewe mama. So tumeongelea hivyo vitu vitatu, na nafikiri kitu cha tatu kilikuwa a bit dense, kimejaa sana, lakini I hope umeweza kunielewa. Kwenye mkojo unaangalia rangi kwanza. Rangi ni ya njano sana, maanake watoto ambao pia wana homa ya manjano utapata mkojo wao unabadilika kala, unakuwa zaidi kala njano. Lakini saa hizi huyu mtoto hana manjano kwenye ngozi, hana manjano kwenye sura, hana manjano kwenye macho, lakini unashangaa mbona mtoto bado anaendelea kukaukiwa ama mkojo unazidi kuwa wa njano zaidi. Hata wewe mtu mzima kuna wakati umeona hujakunywa maji mengi ukaona mkojo wangu leo ni kama umekuwa konki fulani hivi. Kwa hivyo ni kama kawaida pia kwenye watoto. Kwa hivyo ukiona rangi imekuwa njano sana, harufu imekuwa kali sana, unasema iko konki, pia unaona kiwango kimepungua, hilo ni jambo la kukufanya uweze kufikiria kuna uwezekano mtoto huyu hajapata maziwa ya kutosha ama hapati maziwa ya kutosha. Jambo la nne, though inasemekana watoto wakiwa wachanga wanaweza kulala mpaka masaa 18 ama masaa 20, lakini mtoto pia ambaye huwa hapati maziwa ya kutosha ama hanyonyi kutosha, ama anaweza kuwa ananyonya kutosha lakini wewe labda ndo tatizo, hauna maziwa ya kutosha. Utamwona mtoto yule anakaa mnyonge na pia unamwona ni kama ambaye anataka uchovu fulani hivi, kutaka kulalalala saa zote. Kwa hivyo ukiona mtoto ako na uchovu, anaonyesha dalili za uchovu ama pia analalalala sana wakati hajakula, ama wewe mwenyewe kabisa umejaribu kujikamua na ukaona kwamba maziwa ni kama yamepungua fulani, basi hiyo si sign nzuri, especially ukiona mtoto ameanza kuwa mnyonge hivyo, ni vizuri umlete hospitali tuweze kufanya nini, tuweze kumangalia zaidi, tuweze kujua tatizo linaweza kuwa wapi vile. Kitu cha tano na cha mwisho, mtoto ambaye hajashiba atakuwa daima ana fujo. Ndio nimesema anaweza kulala sana, lakini atakuwa na fujo, atakuwa agitated, atakuwa irritable, atakuwa na kuwa na usumbufu fulani kwa sababu vitu haviko sawa kwenye mwili na anasikia vitu haviko sawa kwa sababu hapati maziwa ya kutosha. Kwa hivyo ukiona mtoto wako amekuwa na any of hizi dalili tano ambazo nimekuambia leo, ni vizuri umlete kwenye hospitali tuweze kuangalia tatizo ni mtoto ndo ana tatizo ya kwamba hapati maziwa ya kutosha, ama yeye demand yake ni kubwa, ama tatizo ni mzazi. Kuna uwezekano wewe ndo huna maziwa ya kutosha ku match up na ile demand. Na hakuna wakati wote wamesema sana ya kwamba a good baby is a fed baby, wanavyosema kimombo, kwamba mtoto ambaye aliye sawa ni ambaye ameshiba, ambaye amekula. Kwa hivyo saa ingine tunajilaumu sana kama wazazi wa kike ama kina mama ya kwamba oh, sina maziwa ya kutosha, itakuwaje? Mwanangu sasa nitamsaidia vipi? Siwezi kwenda hospitali niwaambie sina maziwa ya kutosha, watanicheka. Siwezi kuanza kumpatia nan marafiki zangu, watu wa kwetu wataona kama ambaye mimi nimepungukiwa kama mama. Huo ni uongo, na usikubali kupoteza mtoto wako kwa sababu ya kuto kumpatia virutubisho vinavyofaa na kumpatia chakula kinachofaa ili mtoto wako aweze kukua salama. Kwa hivyo mpaka wakati mwingine ambao tutakuwa tuna discuss ama tunaongelea ni dalili gani za kujua kama mtoto wako anapata maziwa ya kutosha. Manake pia kuna vitu vya kuangalia. Usiseme tu haya kwa sababu mtoto wangu halalilali, mkojo uko sawa nini, ukafikiria hivyo ndo vitu vingine. Nitawaongezea pia vingine zaidi kujua kwa nini mtoto utajuaje mtoto wako anashiba maziwa. Kwa leo nilikuwa nataka kuaddress sana utajuaje mtoto wako hashibi, kwa sababu hiyo ndio imekuwa concern ya watu wengi ambao wamekuwa wakinifuatilia kuniuliza. Kwa hivyo kama hujanifuata mitandaoni, Instagram, Facebook, TikTok, Dr. Saru Pendo, please do so. Hapa Facebook, hapa tuko YouTube. Hapa YouTube pia tuko Dr. Saru Pendo. Usikose kucomment, usikose kusubscribe na tuonane wakati mwingine. Love and love.